Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Wacha turudi Bongo baada ya kuvuka mipaka kwa muda mrefu na kuzungumzia mziki wa mbele ama mziki wa mamtoni. Tunarudi hapa hapa Bongo plus 255 kuangalia wale mastaa wote ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Kwa sasa tukizungumzia mastaa ambao wanafanya vizuri kwa Tanzania bara na tukashindwa kuwa mention majina yao hawa hapa wafuatao, tutakuwa tunawakosea sana, kwa sababu kwa sasa hivi ni nafasi yao, wanafanya vizuri na wamekuwa na mashabiki kemkem, wamejibebea mashabiki wa kutosha. Tukianza na mtu mzima Diamond Platnumz, baba lao, lakini bila kumsahau harmonize katika Uno, bila kumsahau mtu mzima wa Mshumaa ama Alikiba Ali for Real akiwa chini ya Kings Music. Lakini pia tutamzungumzia Marioo, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Tunaweza kusema huu ni wakati wao ama hii ndo nafasi yao ya wao kuweza kuonekana na kujibebea mashabiki kemkem. Lakini tukiachana na hilo, tunakuja kuangalia mziki wa Bongo ambapo kila siku kumekuwa kuna maneno na hii imekuwa ni kama kasumba ya mziki wa Bongo Flava. Tukijikumbusha nyimbo ya Uno inavyotoka, katika nyimbo ya Uno kulikuwa kuna logo ya WCB chini yake. Ni nyimbo ambayo ilileta gumzo kubwa sana. Watu wengi wakaamini kwamba Harmonize bado hajatoka WCB. Mmoja kati ya waandishi wa habari na mchambuzi SNS ama Skywalker wa simulizi na sauti aliweza kuzungumzia kiuzuri zaidi, akaweza kutoa ufafanuzi, lakini kuna watu ambao waliweza kumpinga kwamba Sky inakuwaje, Skywalker simulizi na sauti sasa hivi hamuaminiki, mnatoa fake news ama mnatoa habari ambazo sio za ukweli, hazina uhakika. Lakini yote hayo yaliweza kutokea katika moja kati ya video ya Harmonize, video ya Uno ilivyokuwa imeachiwa, chini yake kulikuwa kuna logo ya WCB. Kuna baadhi ya watu wachache waliweza kufanikisha kuliona hilo. Tukiachana na hilo, tunarudi tena moja kwa moja katika moja kati ya wapinzani wa Diamond Platnumz ama mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja kiushindani mkubwa sasa hivi, mtu mzima Alikiba, ambaye hivi juzi kati aliweza kutoa tamko kwamba hawezi akashiriki katika tamasha la Wasafi Festival, kwani yeye pia ni kijana na yeye ana ndoto zake, anahitaji kwanza atimize ndoto zake, zeni ndoto za mtu mwingine atamtimizia baadaye. Ilikuwa ni gumzo sana, ilikuwa ni story ambazo zinaleta ucheshi kila wakati kuhusiana na ile issue ya penseli. Ilikuwa ni gumzo sana, kila mtu mtaani anazungumzia penseli, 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 penseli. Tukaachana na hilo na tuka move back kwa Alikiba. Tukamkuta Alikiba akatoa nyimbo yake ya Mshumaa. Ni nyimbo ambayo imetolewa siku moja tu kabla ya leo. Ni nyimbo ambayo iliweza kukimbiza sana, ni nyimbo ambayo watu wengi sana waliitizama, lakini pia mashabiki wengi waliweza kuikubali kwamba mtu mzima Alikiba alikaa kimya, lakini kadondosha bonge la nyimbo. Nyimbo hiyo ilivyokuwa inatoka ilikuwa ina logo ya Kings Music, lakini leo hii ukiangalia sasa hivi utatambua nyimbo hiyo imebadilishwa, imetolewa logo ya Kings Music, imewekwa logo ya Uno ama logo ambayo Harmonize alikuwa akitumia katika nyimbo yake ya Uno. Kwa hiyo ni moja kati ya issue ambayo imewashtua watu wengi sana kwamba inakuwaje Alikiba yuko katika management ya Kings, lakini akaunti ya Kings hiyo hiyo wameweka logo ya Harmonize. Kwa watu wengi waliamini labda inawezekana Alikiba moja kwa moja yuko pamoja na Harmonize ama inawezekana kuna kitu anataka wakifanye pamoja. Yote hayo yanawezekana katika mziki wa Bongo Flava ama mziki wa sasa hivi. Mashabiki wengi wa mziki wa Bongo Flava wamekuwa wanatahamaki sana, wanashindwa kuelewa nini ni nini na kipi ni haswa, kutokana na mambo ambayo yanaendelea hivi karibuni. Yamekuwa na mauzauza kila kukicha, kuna story mpya kila kukicha, Alikiba kafanya hichi, Diamond kafanya hichi. Kwa hiyo imekuwa ni gumzo sana. Sijajua mpenzi mfuatiliaji wa Zaleo TV una maoni gani ama una maono gani katika moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni kwa mtu mzima Alikiba. Je, unadhani wanafanya korabo au ni mauzauza tu kama mziki wa siku zote ambavyo wanaweza kufanya, au Alikiba naye kaingia katika mziki wa kiki? I don't know, sijafahamu katika hilo, lakini maoni yako wewe ni moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikasaidia ili hapa liweze kwenda sawa. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutakujuza. Shukrani sana, na hii ni Zaleo TV, na kutakia siku njema.